Sasa wewe umezaa, alafu uliyezaa naye unasema mimi huyu kwa sababu alikataa mimba, kwa hiyo hata mtoto nani. We dada, acha kisirani. Ngoja nikwambie, utaingia hasara. Utamlea mtoto wako kwa kuombaomba kaka zako, baba zako, sijui shangazi na wamlee mtoto. Akifika umri fulani, vichwa vya Wakenya katatafuta baba yake, katatafuta. Mimi ndio nakwambia ukweli. Katafika mahali katasema, mama, dad, where is my dad? Oh, alikufa. Mlizika wapi? Ndio nikaone ile kaburi ya baba. Nitakupeleka. Na. Kanaanza kufanya research. Vitoto vya Kenya kikizaliwa tu kina miaka 3 ni degree researcher. Kanaanza kuuliza, eti baba yangu kanauliza watu. Sasa baba yako, unajua watu watakunyima hela, sio information. Taarifa utapewa zote. Madamu hazihusu pesa zao, watakupa taarifa zote. Wanamwambia unatafuta babako? Mbona yupo? Wapi? Kula nalima miraa. Yuko maua huko. Kweli? Yuko. Siku moja utasafiri, utakacha katoto, katawaomba. Sasa nipelekeni kwa dadi. Sasa twende. Wanakapeleka. Wewe ndio mtoto wako huyu. Hey, kweli ni yeye. Oh, my son, oh my daughter. Anakakumbatia, anakapeleka kununua nguo, anakapeleka kanakula chips nini. Jioni kanarudi na begi. Umepata wapi nguo? My dad. Unauliza umefikaje? Hasa nimempata. Sasa unizuii, nitakuwa naenda, nitakuwa naye. Ulizuia baba yake asimulee, anampata sasa wa bure.